Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV, ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali yanayojiri katika ligi kuu ya Vodacom. Kwa kawaida hapa studio tunakuwa na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Mwongozaji kwa kipindi ni mimi Zainabu mwana wa Mfindama. Siku ya leo tutakuwa na mada ambayo tutaiangalia timu ya Azam ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu. Azam wamekuwa hawana matokeo mazuri kwa takriban michezo mitatu mfululizo, wamekuwa wakipata sare, hali ambayo inawapa nafasi wapinzani wao kuweza kuwania taji la msimu huu. Lakini kabla ya kuendelea, tuko na Vodacom ambao ndio wadhamini wakuu wa kipindi hiki. Tupate maneno yao kisha tutaendelea.
Iwe pojo J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo Ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Hao ndio wadhamini wetu ambao wanatupa nafasi ya kuwapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama nilivyokuambia hapo awali, hapa studioni tunao wachambuzi wa soka na kikubwa tunachokiangalia leo, tutaangalia timu ya Azam FC ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom. Tunaona tatizo ni nini kwa timu hii ambayo ilikuwa tegemezi kwa sisi wadau wa soka nchini?
Kweli Azam walionekana kwamba sio walionekana na bado wanaonekana kwamba ni watu ambao wamekuja kuleta ushindani kwa vilabu viwili vya Simba na Yanga, kwa sababu ukiangalia kwa historia ya ubingwa wa ligi kuu wameshiriki michuano ya kimataifa hii ni mara tatu mfululizo. Mwaka juzi walikuwa mabingwa wa pili wakiwa na Simba, mwaka jana walikuwa washindi wa pili, mwaka majuzi walikuwa washindi wa pili wakiwa na Simba, mwaka jana wakiwa washindi wa pili wakiwa na Yanga, mwaka huu ligi iliyomalizika mwaka huu wamekuwa mabingwa wakienda pamoja na Yanga. Kwa hiyo kwa ukiangalia kwa trend ya mafanikio unaona ni kweli ni watu ambao walikuja kupambana, lakini matokeo haya ya sasa hivi yanawaonesha kwamba mpira uko hivyo, kwa sababu mara nyingi sana kufika juu huwa ni kazi rahisi, lakini kukaa pale juu ndio huwa inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo katika mechi zote ambazo wamekuwa wakipambana, wao wamekuwa wanacheza kama, yani wapinzani wao wamekuwa wakiingia kama wanacheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo siku zote unapokuwa bingwa mtetezi ni lazima uwe na wakati mgumu. Hicho ni kimoja, lakini kitu cha pili ambacho ni kikubwa kwa mwaka huu, tangia walipotolewa katika michuano ya kimataifa, performance yao imeanza kuteremka. Hii inaonekana kwamba walikuwa na matarajio makubwa tofauti na uwezo wao. Maana unapoingia katika michuano ya kimataifa mara ya kwanza ni lazima unatakiwa kupata muda kwanza wa kuyazoea. Mara nyingi watu huwa wanashangaa hata Manchester City, mbona wana perform vizuri katika ligi ya Uingereza, lakini wakienda katika ligi ya Ulaya hawaperform vizuri. Hii ndio hali ambayo hata Azam pia anakutana nayo. Sasa hawajajiandaa vizuri katika michuano ya kimataifa, wameondolewa, wanarudi nyumbani wanakuta mambo yamekuwa ni magumu sana. Sasa wanakumbwa na kitu kimoja Waingereza wanaita crisis of confidence. Ndicho kitu ambacho sasa hivi Azam wanacho, kwa sababu hata katika mechi ambazo mwaka jana walikuwa wanachukua pointi kirahisi, leo hii wanakwenda wachezaji ni wale wale, na pengine hata kocha anaweza kuwa ni yule yule, lakini hawapati matokeo, na sio tu kupata matokeo, na hata performance pia hawafanyi performance haiko vizuri.
Oscar, wanasema kuondoka kwa kocha Joseph Omog imekuwa kama moja ya sababu ya Azam kutofanya vizuri. Hili unalizungumziaje?
Ni vigumu sana kusema kwamba kuondoka kwa Joseph Omogi ndio kumesababisha timu isifanye vizuri kwa sababu alikuwepo pia Joseph Omogi, utakumbuka timu ilifungwa na Ndanda ikiwa iko chini yake, lakini pia walifungwa na JKT Ruvu timu ikiwa iko mikononi mwake, wametolewa kwenye michuano ya Afrika timu ikiwa mikononi mwake. Kwa hiyo bado sitaki kuamini kwamba kuondoka kwa kocha pekee ndio sababu ambayo imewafanya Azam pengine washindwe kufikia kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wameweka imani juu yao. Na kitu kikubwa ambacho mimi nakitazama kwa kufananisha uwekezaji waliofanya Azam na namna ambavyo wanaendelea kwa sasa, bado kuna vitu wanavikosa. Kwa mfano ukitazama kwenye usajili ambao wanaofanya ni usajili wa gharama kubwa sana, hususan wa wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi.
Tena kwa wachezaji wenye uwezo.
Lakini unashangaa kwa nini wachezaji hawa hawadumu pale. Watu kama kina Lionel Santipru ni moja kati ya wachezaji ambao mimi nimeshangaa kiukweli kuona Azam wanawaacha, lakini pia tuliona watu kama kina Ismail Diarra wakisajiliwa hawakucheza kabisa kwenye kiwango kile, wakaondoka kwenye timu. Kwa hiyo bado nadhani uwekezaji kwenye management hauko vizuri. Mimi nilitarajia kuona Azam wakiwa na benchi la ufundi la wataalamu, ile scouting team. Kabla ya kumsajili mchezaji, watu wana visit kule ambako anacheza kwenye ligi yake, wana prove uwezo wake kwenye michezo hata mitatu minne, ndipo wanakuja kumsajili. Lakini bado sioni kama kuna utofauti mkubwa sana, hata namna walimu pia wanavyokuja Azam kuingia na kutoka, bado sidhani kama kuna watu wataalamu wameajiriwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, Azam kuna wamekosa pia uvumilivu. Ali amezungumza vizuri sana. Ukiangalia hata wakati wamepanda daraja walimaliza kwenye nafasi ya 8 msimu wao wa kwanza. Baadaye wakaenda wanasogea nafasi ya 3, wakarudi nafasi ya 3, wakasogea nafasi ya pili, nafasi ya pili, wakaingia kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo bado naona kuna uharaka wanataka kuufanya, pengine kutokana na nguvu ya uwekezaji waliofanya, kuona wanapata mafanikio hususan kwenye michuano ya Afrika. Bado naamini wanaweza wakajipanga sawa sawa, wakajipa muda, ikawa ni process, wakaamini kama ni process. Haiwezekani mara moja tu ukapanda na ukaweza kufanya mambo makubwa. Inaweza ikatokea pengine ikawa kama surprise kwenye mchezo.
Hapo hapo tukiangalia toka amepewa majukumu kocha Best Nsimbe, tunaona kwamba kumekuwa matokeo yamezidi kuwa mabaya kuliko ambavyo alivyokuwa Joseph Omog. Sasa hii inatafsiriwa na wadau wa soka kwamba huenda wachezaji hawaelewi mfumo wa kocha. Huyu hii nayo iko vipi hali?
Unajua kwanza kumbuka George Best Nsimbe pamoja na mwenzake Dennis Kisambi hawajapewa, ni caretaker, ni walimu wa muda. Kwa hiyo wamepewa ile jukumu kwa ajili ya kumalizia ligi wakati wanaangalia huko mbele timu itakuwaje. Kwa hiyo hata majukumu waliopewa sidhani kama wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba caretaker ni caretaker tu, kwamba huyu ni kocha wa muda atimize majukumu fulani ili itakapomalizika ligi apatikane kocha mwingine. Kwa hiyo sidhani kama kunaweza kuwa kuna kitu kipya ambacho mwalimu anaweza akakiingiza wakati timu ipo kwenye ligi. It's obvious akifika hataangalia lineup ambazo mwalimu alomtangulizi wake, kwa sababu alikuwa naye msaidizi, lazima atakuwa anaangalia lineup ambayo alikuwa anacheza akiwa mwalimu mkuu Joseph Omog, na hawezi kubadilisha kitu kipya. Hata system ya namna ya kucheza labda anaweza kubadilisha tu baadhi ya maeneo, tena maeneo ya mbele, kwa sababu hata wakati alipoanza unaona kabisa, kwa mfano central defense walikuwa wanacheza wale wale Aggrey Morris, Mwatika pamoja na huyu Pascal ambaye amesajiliwa juzi, Sergei Wawa. Unaona fullback ni Erasto Nyoni pamoja na Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwa kubadilisha aina ya wachezaji sidhani kama kabadilisha. Pengine anaweza akabadilisha namna ya kuiandaa timu kuelekea kwenye mechi, ndio kitu ambacho pengine anaweza akaingiza kitu kipya.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea.
Iwe pocho. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe. Tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Umefika wakati wa kusoma meseji yako ambayo umetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu anaitwa MB Kikwasa anasema tatizo la Azam wameingia kasumba ya Simba na Yanga, kwani hata usajili wao haulingani na mapungufu yaliyopo katika kikosi. Pia timu ya makocha imewaharimu kwa kiasi kikubwa msimu huu, wanatakiwa wajipange upya.
Inawezekana timu wa makocha inaweza ikawa imewagharimu, kwa sababu siku zote pamoja na kama mwalimu anaweza asibadilishe sana kikosi au asibadilishe system of play, lakini bado mwalimu ana influence kubwa sana kwa wachezaji. Kunaita personality, kwamba yuko mwalimu ambaye akizungumza kitu wachezaji wanakipokea na wanakipa uzito, lakini yuko mwalimu mwingine anaweza akazungumza na wachezaji lakini wachezaji wasikipe uzito stahiki kama yule mwalimu aliyotangulia. Kwa hiyo swala pia la kubadilisha makocha inawezekana pia na yenyewe inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu kila mtu ana utaratibu wake.
Huyu anaitwa Shakil Shabani anasema tatizo la wachezaji wa Azam wamebaki majina tu, ila uwezo wao umefika mwisho, na uongozi mzima wa Azam walikuwepo pale kwa lengo la kuikomoa Yanga na wao kujiona ni sehemu ya Simba. Sasa Yanga imeimarika na wao wanaanza kuvurugana ndani ya uongozi. Itawalazimu viongozi waweze kujiuliza wapi walipotoka na wapi wanapokwenda ili waweze kujikwamua katika ligi ya msimu ujao.
Ukizungumza swala la wachezaji wa Azam uwezo wao kufika kwenye kikomo, mi siwezi kukubaliana na hilo kwa sababu bado Azam ni timu ambayo ina vijana wengi, vijana kina Aishi Manula, kina Gadiel Michael, bado ni vijana wadogo, lakini pia unazungumzia kina Brian Majwega, bado ni ya Mudathiri ya haya, bado ni wachezaji ambao wana future ya kuweza kusogea mbele.
Na Mudathiri ya.
Na wakati mwingine hizi ups and down zipo kwenye mchezo wa soka. Kuna muda ambapo timu inafanya vizuri. Kwa sasa tunazungumza Chelsea wanaongoza ligi kuu nchini Uingereza, lakini kasi waliokuwa nayo mzunguko wa kwanza na huu mzunguko wa pili bado haviwezi kufanana. Kwa hiyo lazima tukubali kuna muda ambako timu inaweza ikapanda, lakini pia kuna kudrop katika ligi yoyote. Kwa hiyo ni hali ya kawaida na ni mazingira ambayo yanaitokea timu yoyote, sio Azam pekee. Bado wana vijana wengi sana ambao wanaweza kucheza soka
Huyu anaitwa Sharo Kwata Unity kutoka Mbeya, anasema ligi ya mwaka huu imekuwa na changamoto, ila sio kwa timu yenye wachezaji wenye kila kitu kama Azam. Toka walivyomwacha Joseph Omog, timu imekuwa haipati matokeo mazuri.
Kupata matokeo ni kweli timu haipati matokeo, na sometimes pia sio tu kupata matokeo. Unajua kuna wakati unaweza ukacheza mpira lakini upate matokeo. Lakini bahati mbaya, kwa mfano ukiangalia hiyo mechi ya juzi waliocheza na Mgambo, sio tu kwamba hawakupata matokeo, lakini hata pia kucheza vizuri hawakucheza vizuri. Yaani upo uwezekano mkubwa wangefungwa, au hata ile mechi ambayo waliocheza na Mbeya City. Sio tu kwamba hawakupata matokeo, lakini pia hata mpira pia hawakucheza vizuri.
kabisa.
Lakini katika mpira sometimes pia huwa kuna, ndio hiyo alizungumza Oscar, kuna wakati kwamba mwalimu anakamilisha kila jukumu na unakuwa na best players lakini upate matokeo. Sasa ili timu ikomae huwa lazima ipitie katika vipindi hivi. Ukisikia hii timu ina umri wa miaka 70, hii timu ina umri wa miaka 100, ujue imeshakutana na hii hali ambayo sasa hivi Azam wanayo, na wakajifunza kupitia hilo.
Na hiki anachokizungumza Ali, ukitazama mchezo wa Mgambo na Azam unagundua kwamba pengine sio matokeo mazuri kwa upande wao, kwa sababu walikuwa wanahitaji kupata alama tatu. Ule ulikuwa ni mchezo ambao walikuwa dominated kwa kiwango kikubwa sana na wangeweza pia kupoteza. Kwa hiyo hata alama moja waliopata kule jijini Tanga bado ni faida kwao kwenye ule mchezo.
Huyu anaitwa Stay Mfeti kutoka Kilombero, Morogoro. Yeye anasema hajashtushwa sana na kuona Azam amepotea. Ni kawaida katika mpira kushuka na kupanda kiwango cha mchezaji ama cha timu husika. Mfano mzuri ni timu ya Mtibwa Sugar ambayo ilianza vema lakini kwa sasa inazidi kupotea na kutokujua wapi inaelekea. Mfano mwingine ni timu ya Ulaya Man City. Azam ni kawaida tu, iwapo watajipanga kutakuwa na maajabu makubwa katika ligi ya msimu ujao. Na hata hivyo ligi haijaisha, bado maajabu mengi yataendelea kuonekana.
Maajabu yataendelea kuonekana kwa sababu Azam wanaozungumza wapo katika nafasi ya pili na nyuma yao of course wako Simba na wamewazidi kwa pointi, ingawa michezo Simba wanacheza michezo mingi zaidi, lakini bado wana mchezo na Simba na Azam pia wana mchezo na Yanga. Kwa hiyo maajabu yanaweza yakatokea katika michezo hii hapo. Kwa hiyo tunazungumza hivyo kwa sababu watu wanalinganisha uwekezaji waliofanya Azam na matokeo, ndio sababu watu wanazungumza sana. Lakini katika hali ya kawaida katika football ni kitu cha kawaida. Tunaona mara kadhaa Burnley ambayo haina fedha lakini inakwenda sare na timu ambayo mchezaji wake mmoja anaweza akalipa mishahara ya wachezaji wote. Kwa hiyo katika football sometime huwa ni performance na sio fedha.
Na huyu wa mwisho anaitwa Fred Kikomba anasema ushindani tu uliopo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu huu.
Ya, ni sawa hicho anachokisema kwa sababu hatujaona sio Azam peke yake. Tuliona Yanga wakifungwa na Kagera kule Kaitaba, lakini pia tumeona namna ambavyo sare nyingi wametoka Simba, sare 8 msimu huu utakumbuka zilisababisha pia kocha Patrick Pila aweze kuondoka. Kwa hiyo kumekuwa kuna ups and down kutokana pia na changamoto hiyo ya ubora kutoka vilabu vingine. Fedha ambazo wamezipata angalau zimesaidia kupunguza gap kati ya hizi timu tatu ambazo ziko juu ambazo zina uhakika wa kupata fedha na hawa ambao wako chini. Kwa hiyo fedha ambayo imepatikana nayo pia imeleta challenge msimu huu.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, umefika wakati wa kwenda kuwatazama wadau mbalimbali wa soka walikopo mtaani ambao nao wamepata nafasi ya kuzungumzia mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom.
Kuhusu changamoto ya ligi jinsi ilivyo, ligi yenyewe kwanza imekuwa na mtiririko mgumu. Ukiangalia msimamo kwanza, mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho, kuna nafasi zimekabana kabana. Pili, kingine Azam bado eti haijapoa kuhusu chachu ya ligi kuu Tanzania bara, kusuasua bado, ila ni msimamo wa nafasi zenyewe za timu jinsi tunavyokutana. Kumbe timu tunayokutana naye wataka pointi wasiweze kushuka daraja. Azam atafuta pointi aweze kutetea ubingwa. Azam atafuta pointi kutaka baki kwenye nafasi ya pili au nafasi ya kwanza. Kumtoa kwa mwalimu kwanza, hata wachezaji na baadhi ya viongozi wameharibika kisaikolojia. Bado ni ule hope ya mwalimu aliyokuwa naye na mwalimu aliondoka, Kuna tofauti hata namna ya timu, si mashabiki tunavyoangalia muda wa kucheza ule mpira wa Kifaransa na hatuoni. Ubingwa tungebakiwa nao kama kocha angekuwa Mungi, kwa sababu kumbe mfumo na advantage mechi zilizokuwepo anaujua, lakini leo katolewa mwalimu kama alikuwepo au hakuwepo, lakini kumbe bado kumbe uwezo wake ule mwalimu unaonekana mdogo tofauti na wachezaji walivyo au na viongozi walivyo.
Timu tunakuwa tunafanya vizuri au tunafanya vibaya, haya yanakuwa ni matokeo ya mchezo tu. Mimi cha kwanza nilichokuwa naangalia ni kwamba Azam yenyewe, kocha ambaye mimi nilikuwa namtegemea Joseph Omog alikuwa ni kocha ambaye alikuwa tayari ameshajenga misingi ya ushindani katika timu ya Azam. Lakini kibaya zaidi ni kwamba pale tulipokuja kutolewa katika mashindano ya kimataifa baada ya kumtoa Joseph Omog kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo hii kiufundi katika timu lazima itagharimu, kwa sababu unapompa timu mwalimu mwingine, yani kuanza sasa kutengeneza partition zake yeye, yani kutengeneza uwiano katika timu mpaka waje wakae sawa. Na kipindi chenyewe ambapo alipoiacha Joseph Omog kilikuwa kipindi kigumu sana. Kwa hiyo unapompa mtu timu kama kocha mgeni ambaye anakuja sasa anaanza kuichukua timu, aitengenezee mazingira ya kuweza kuwa pamoja na kuleta ushindani. Kwa hiyo kidogo inaleta matatizo.
Hilo kwenye mpira swala la kawaida, lakini watu walishaingia kwenye nini kusema Azam kwa ni timu kubwa ya kwa inawezekana isifungwe na Mbeya City, haiwezi kudraw na Mbeya City kutokana na nini Azam ilifanyaje ilivyojiandaa. Lakini hiyo swala la kawaida, ila nachokiomba ni viongozi wa Azam waangalie kwenye benchi la ufundi. Ni lazima benchi la ufundi lote livunjwe, waletwe watu wa nje na tuachane na nini watu wa hapa hapa nyumbani. Utamchukua mtu Rwanda aje akae kwenye benchi la ufundi, ina maana amekuja hapa kufanya kazi. Sasa hapa kwetu tunavyoleta wachezaji wa nani watu hapa kuna watu wana mambo yale ya kizamani ya Simba na Yanga. Kuna watu unapozungumzia Azam lazima umzungumzie Kipre Cheche. Cheche ana mechi ngapi hajacheza? Na akicheza kutana anacheza dakika 45, dakika 25 ametolewa.
Kitu cha kwanza kilichopo ninachokiona mimi, kwanza watu wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kilichopo ndani ya Azam sasa hivi kuna kitu cha utengano kati ya wachezaji na pia na uongozi uliopo ndani ya Azam. Kidogo mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona kuna hitilafu fulani zinazopelekea hii timu kuyumba. Kwa hivyo zaidi kinachotakiwa ni marekebisho kwanza. Makocha waliopo sasa hivi ni wale makocha wa kubabaisha babaisha tu, hakuna uhakika wa makocha. Matumaini yapo, hatuwezi kukata tamaa kabisa. Mwanadamu hawezi kukata tamaa hizi hatua za nini mpaka dakika ya mwisho ndo tu unajua, hatuwezi kukata tamaa kwa kweli.
Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumzia mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla wake. Nawe bado una nafasi ya kuendelea kututumia pia kupitia namba yetu ambayo inapita kwenye skrini yako baada ya kujirekodi kulingana na mada yetu husika ya siku husika. Wikendi iliyopita tumeona kulikuwa kuna mechi kadha wa kadha ambazo zimepigwa kwenye viwanja vya ligi kuu ya Vodacom na tumeona Yanga ameendelea kuwa mbabe kwa Mbeya City baada ya kuwafunga bao 3-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tumeona Stand United ameendelea kuiburuza Polisi Morogoro kwa kuifunga bao 1-0. Pia kulikuwa kuna mchezo kati ya Kagera Sugar pamoja na Ruvu Shooting, na timu hizi Kagera Sugar wameweza kushinda bao 1-0. Mchezo wa Yanga na Mbeya City unauzungumziaje Ali Mayai? Kwa sababu tumeona ligi iliyopita Yanga walishindwa kutamba mbele ya Mbeya City katika mzunguko wa kwanza, ingawa mzunguko wa pili waliweza kupata matokeo bora.
Ni kweli, kwa sababu hata hii mechi ya juzi ambayo ya Yanga na Mbeya City, watu walikuwa wanaikumbuka mechi ya mwaka jana, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kiwango cha juu sana. Ubora wa Yanga sasa hivi ni kwamba wacheze vyote watakavyocheza, uwezo wa kufunga wanao, na magoli wamedistribute kwa wafungaji wengi.
Tukielekea Manungu Turiani, tunaona Mtibwa Sugar wameweza kufufuka baada ya kupoteza michezo kadhaa. Wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo huu unazungumziaje?
Hizi mechi kwa sasa, mechi zilizobakia, mechi zote zina mtazamo kama wa fainali, kwa sababu Mtibwa Sugar nao pia bado hawako salama pamoja na kuwa wamepata ushindi, lakini pia unawaangalia Tanzania Prisons ambao wana struggle kwa muda mrefu sana, wametoka kupata matokeo Mkwakwani kule wamepata matokeo ya ushindi, lakini wamerejea kwenye mashamba ya miwa, wameenda kupoteza mchezo mwingine. Kwa hiyo ni mchezo ambao Kwa sasa unawaweka vizuri Mtibwa kwa sababu wameonekana kustruggle, wamefikia hatua wanakuwa nao pia wanaingia kwenye hesabu za timu ambazo zinaweza zikateremka daraja. Kwa hiyo kwa upande wao, kwa kupata matokeo ya ushindi, kujiongezea point 3, wamesogea mbele sasa, wamefika mpaka kwenye nafasi ya 6. Lakini unatazama upande wa pili Tanzania Prisons, sio matokeo mazuri kiukweli kwa upande wao, na wamekuwa kwenye zile timu mbili zinazo kwenye ukanda ule wa kushuka daraja kwa muda mrefu sana tangu ligi hii imeanza. Kwa hiyo bado watakuwa na kazi ya kufanya kwa sababu hakuna mechi rahisi juu yao. Bado kuna mbio za kupata bingwa, bado kuna mbio za kupata nafasi ya pili kule juu, lakini huku chini timu zote ambazo wanakutana nazo pia zinataka kukimbia kushuka daraja. Kwa hiyo bado hakuna mechi yoyote rahisi ambayo itakuwa iko mbele yao, na wasipopata matokeo ya ushindi kwenye mchezo ambao imebakia, it's obvious kwamba wataenda ku drop chini.
Lakini nje ya michezo hiyo tunaona weekend hii pia kutakuwa na mchezo kati ya Simba pamoja na Mbeya City utakuwa mchezo katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Pia kutakuwa na mchezo kati ya Azam na Kagera Sugar. Pia kutakuwa na mchezo kati ya Stand United na JKT Ruvu. Vipi mchezo wa Simba pamoja na Mbeya City?
Simba wako motivated zaidi kwa sababu wamejiona wana nafasi ya kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa mwakani, kwa sababu draw tatu za Azam zimewaondoa, zinaonekana kama vile kuwaondoa Azam katika nafasi ya kugombania nafasi ya kwanza, na baadaye hupo uwezekano wa kwanza kugombania nafasi ya pili, na mshindani wake kwa sasa hivi anaonekana kwamba anakuja kasi ni Simba, na wamegain momentum Simba katika michezo hii iliyopita miwili, unaona wamekuwa wanashinda. Kwa hiyo kwa wao kucheza against Mbeya City, nafikiri hakutakuwa na kingine zaidi ya kuondoka na ushindi, kwa sababu sasa hivi wako motivated na mechi zilizopita wamekuwa wanafanya vizuri.
Kutakuwa
Ingawa kuna kitu kingine ambacho nakiona Simba, niseme kwa bahati mbaya hajawahi kupata ushindi mbele ya Mbeya City. Utakumbuka msimu uliopita alitoka sare kwenye michezo yote, alitoka sare Dar es Salaam, akatoka sare Sokoine.
Mbeya.
Msimu huu amekutana na Mbeya City, amefungwa Dar es Salaam, unawakuta Mbeya City nao ambao hawako kwenye mazingira mazuri kiukweli, wamestruggle sana msimu huu na watataka pia kutumia vema uwanja wa nyumbani kuweza kupata point 3. Kwa hiyo of course yale amezungumza vizuri sana, Simba watakuwa wako motivated kuhakikisha kwamba wanapata point 3, lakini kwa kipigo pia ambacho Mbeya City wametoka kukipata haitokuwa mechi rahisi pale Sokoine kwa upande wa Simba.
Tukirejea katika mada yetu ya leo, tunaona kwa matokeo haya ambayo Azam anaenda nayo, bado watakuwa na nafasi ya kuweza kumshinda Yanga ambaye anaonekana anakuja kwa kasi na shauku kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi ya msimu huu.
Tofauti ya pointi imeongezeka kwa sababu sasa hivi wako michezo sawa sawa, michezo 21, na tofauti ya pointi sasa hivi imefika nafikiri ni pointi 7. Kwa hiyo unapokuwa na tofauti kubwa ya namna hiyo, mwenzio aliyoko juu anakuwa na relief kubwa kwa sababu anakuwa hana pressure, kwa hiyo anakuwa relax zaidi kuliko wewe. Nakumbuka katika hizo mechi kuna mechi ambazo zitakutanisha wenyewe hawa watu watatu, kuna mechi kati ya Yanga na Azam, kuna mechi kati ya Simba na Azam, ndizo zitakazoamua nani ambaye anaweza kuwa nafasi ya kwanza. Hizi mechi zinaweza kutoa mwelekeo, nani atakayekuwa mshindi wa kwanza, nani atakayekuwa mshindi wa pili, na wengine ambao watakabaki katika ligi kuu katika nafasi za katikati.
Na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ulikuwa nami mwongozaji wako wa kipindi Zainabu Mwana wa Mfindama, nikiwa na wachambuzi wa soka Ali Mayai pamoja na Oscar Oscar. Shukrani kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani za dhati ziwaendee Vodacom. Tunakuacha na mchezaji wa wiki na kutakia weekend njema.
Iwe pojo. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Kwa kifupi, mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kigoma na elimu yangu ya msingi nimepatia Arusha katika shule moja inaitwa Burka, na hapo ndio nilipoanzia kucheza mpira katika yale mashindano ya shule, na nikapata bahati ya kuchaguliwa na Kanali Kipingu wakati alikuwa anafanya survey kwenye mashindano ya UMISHUMTA, akawa ameniingiza kwenye timu ya vijana chini ya miaka 16. Hapo ndo nilipoanza kucheza mpira wa kueleweka.
Kipindi cha michezo ya shule nadhani kuna kocha mmoja alikuwa anafundisha mkoa wa Arusha, alikuwa anaitwa Maruma. Ndo ambaye alinisaidia kwa kiasi kikubwa. Mimi naheshimu wachezaji wote wanaocheza nafasi ya kiungo, kwa sababu nafasi nadhani inatumia sana ujuzi. Kwa hivyo kila mchezaji ambaye yupo kwa timu yake, inategemea na ukubwa wa timu, ndio inafanya mchezaji naye anaonekana yuko na kiwango cha juu, kwa sababu ushirikiano wa timu ndio unafanya timu inakuwa ngumu. Kwa hivyo mimi naheshimu viungo wote wanaocheza katika soka la Tanzania. Kwa wachezaji ni wengi, lakini nikiwataja atakuwa nani, lakini naona tu mimi wanavutiwa sana na Ngasa. Kwa Ulaya mimi napenda uchezaji wa Gerrard, napenda ile work rate yake tu uwanjani. Sababu mimi sio mtu wa kupenda vitu vingi, yani napenda tu mtu kazi anofanya, sio vyenga wala kanzu. Shabikia Liverpool Ulaya. Kipindi nilipopata nafasi ya kuitwa timu ya taifa, sababu nilikaa muda mrefu sijaitwa kwenye timu ya taifa toka 2006 nimekuja kuitwa tena 2012. Nadhani ndio kipindi nilichokuwa na furaha zaidi.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.